Man United walikuwa na mtihani mwingine, wanamkaribisha Aston Villa Old Trafford.
Mechi ngumu sana kwa kocha Ten Hag, na bahati mbaya sana kwa United siku hizi Old Trafford ni namna tu opponent yote anayekwenda kama amejiandaa vizuri anaweza akamfunga vizuri kabisa United.
Hapatishi tena.
Wanapata shida sana kucheza nyumbani, hata mechi ambazo wanashinda unaona kabisa wana changamoto kubwa sana. Inawezekana Unai kama aliwaangalia vizuri Bournemouth na kile walichokifanya Old Trafford, akasema na mimi kwa ubora wa wachezaji niliokuwa nao naenda kufanya maafa pale Old Trafford. Inawezekana Trafford.
Timu Brighton, Crystal Palace na sasa Bournemouth wote wameshinda Old
Bournemouth. Manchester City pia akashinda.
Ni kwa sababu gani Theatre of Dreams imekuwa ni watu hawa ni kwa sababu mashabiki hawahanikizi timu yao?
Trafford. City achana nao na hiki unachokisema kwamba Theatre of Dreams, jukwaa la ndoto. Hizi ndoto siku hizi zimekuwa ndoto za wapinzani, yani Theatre of Dreams for the opposition, kwa sababu United imekuwa ni timu ambayo wachezaji bora kina Rashford hawajitumi, wengine wanaonekana kama hawana ubora, lakini kikubwa ambacho mimi namtoa makosa kocha Erik ten Hag, inaonekana kuna kitu kati yake na wachezaji ambacho kinafanya yeye ashindwe kuwapa motisha wachezaji, kwa sababu unajua football ni mchezo ambao unategemea sana motisha kwa wakati mwingine.
Wana ndoto ya kushinda wako hapo.
Kuna wakati unahitaji kumconvince mchezaji ajiamini yeye mwenyewe pale ambapo yeye mwenyewe ameshindwa kujiamini. Sasa kama kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya wewe na huyo mchezaji, ule ujumbe unavunjika katikati kabla hujafika kutoka kwa kocha kwenda kwa mchezaji. Kwa hivyo the more hiyo hali inaendelea kutokea, the more matokeo mabaya yatazidi kupatikana. Na of course hii ni mechi ambayo favorite kwenye huu mchezo, pamoja na kwamba inapigwa Old Trafford, lakini favorite ni Aston Villa.
Ni Aston Villa.